Ya Mungu, kwa sababu neno ghadhabu ya Mungu limejaa kwenye Biblia. So watu wengi wakisoma neno ghadhabu ya Mungu kama saa hii, nafikiria kuna wakati nilisema hapa hivi kwamba mimi niliwaambia sizungumzii kuhusu El Nino, lakini tukaambia mwaka huu kutakuwa na mvua nyingi kupita kiasi cha kawaida ambaye italeta mambo si mazuri. By the way, sikutaka kutamka mambo mengi kwa sababu watakatifu sana ukiongea mambo mengi ambayo inaleta vitisho wanaokopa. Lakini na pia nilizungumzia kuhusu mvua ambayo itakuwa inanyesha usiku, mara mingi itakuwa inanyesha usiku watu wamelala. Wakiamka wanakuta maji imejaa kila mahali. Maji imejaa kwa nyumba mpaka unashangaa. Na nafikiria kuna sehemu kadhaa tayari kuna vilio, kuna mambo si mazuri. So mtu akienda kwa Biblia akaona neno ghadhabu ya Mungu atasema Mungu amekasirika kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. By the way, hii mvua inyeshi Kenya peke yake. Kuna sehemu zingine itanyesha, mataifa mengine. Haleluya. Itanyesha tu, mafuriko na mambo mengi tu. So hii si ghadhabu kutoka kwa Mungu. Mungu hana hasira, sababu hasira ni tunda la mwilini na Mungu ni roho, hana hasira. Haleluya. Hakuna kitu unaweza ukamfanya Mungu akakasirika. Yeye ni upendo, na upendo, ndani ya upendo hamna hasira. Haleluya. Haleluya. So kama Yesu alienda msalabani wakati tungali katika dhambi, ina maana kwamba hakuona dhambi zetu zikamzuia kwenda kwenye msalaba. Haleluya. Dhambi haikumzuia Mungu. So alitupenda tulipokuwa katika dhambi, tulipokuwa katika hali ya udhaifu, alitupenda hivyo hivyo. So hakuna leo kitu ambacho kitamsababisha Mungu akasirike alafu alete ghadhabu kwa wanadamu. Haleluya. So tulikuwa nafikia tuliangalia neno ghadhabu ya Mungu na tukaangalia katika maandiko kadha wa kadha, na tulikuwa tukiflow na kitabu cha Genesis. Si kama tunaweza somewa kwa haraka kidogo. Genesis chapter what? Tulisoma Genesis chapter Hebu soma chapter 3, chapter 3 verse 19. Ukianzia, sitaki kuanzia 14, lakini soma 19. Mwanzo 3:19. Inasemaje?
Nasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Inasemaje?
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Yes. Haleluya. So Mungu alimtambua mwanadamu yeye ni mafu. So shida kubwa ya mwanadamu si dhambi. Shida kubwa ya mwanadamu ni kwamba yeye ni mafumbi. Haleluya. So Mungu alikuwa na Mungu alitengeneza jawabu la mwanadamu la kumtoa mafumbini. Haleluya. Lakini Adamu alikataa. Alikataa. Maana hapa wewe usikii Mungu asemi wewe mwenye dhambi wewe kwa sababu utakufa. Anasema wewe ni mafumbi, utarudia mafumbi. So tatizo kubwa lilikuwa ni mwanadamu ni mafumbi. So Mungu alikuwa ameleta njia ya kumwokoa mwanadamu kutoka mafumbini aishi milele. Haleluya. Maana akirudi mafumbini manake hana alikuwa na huo udhaifu ndani yake. So Mungu alitaka amtengeneze mwanadamu ama ampe kitu cha kuishi milele. So tulisema kwamba Mungu alikuwa mapema kwamba amemweleza mwanadamu juu ya usalama wake kabla mwanadamu akatae mpango wa Mungu wa kumtoa mafumbini, wa kumwokoa, wa kumfanya aishi milele. Kabla hajakataa huo mpango, Mungu alikuwa ametengeneza, amempa njia, amempa mali, amemwonyesha mali kuna usalama wake. Haleluya. Alikuwa amemwonyesha mapema kabisa kwamba hapa ndio kuna usalama wake. So alimueleza ni wapi salama na ni wapi si salama. Mungu alikuwa amemweleza Adamu wa kwanza. Haleluya. Yaani alimwambia hapa ni salama na hapa si salama. So Mungu hajamuunda mtu ama hajamtengeneza mtu kama robot. Mungu akontroli watu. Lakini Mungu ametupa utashi kwamba tufanye maamuzi wenyewe. Haleluya. Na Mungu anaheshimu maamuzi ya mtu. Ukiamua yes, Mungu anakubali. Ukiamua no, Mungu anakubali. Haleluya. Yaani Mungu aleti kitu kwako na kukulazimisha wewe ukipokee. Mungu analeta kitu kwako ili kwamba upate kufanya uamuzi wa kukipokea, au unaweza fanya pia uamuzi wa kukikataa. Haleluya.
Amen.
So Bwana anakubali yote.
Kuna swali.
Yes.
Swali yangu inaweza kuwa mbili ama imeenda sana tatu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo umesema tunaweza kuulizwa maswali tunaposikia neno.
Ndio.
Mimi mchungaji, mimi huwa nakaa chini nafikiria sana. Kwa sijui nakuanga na maswali ya kiupumbavu ama ni mzuri. Lakini acha niulize. Mimi husikia hata shuleni tulikuwa tunaambiwa, okay, before acha nifike kwa hiyo swali, acha niseme. Mungu alipoumba Adam na Eve aliwabariki, si ndio? Na
Maana inachukuliwa hapa.
1, 2. Aliwabariki na akawaambia responsibilities ile wanafaa wafanye katika lile shamba. Lakini along the way Ibilisi akaingia akawachanganya. Sasa mimi nauliza hapa swali. Je, kama angekuwa Ibilisi mwanadamu angekosa? Swali lingine ni ilikuwa ni mapenzi ya Mungu itakuwa hivyo? Maana mimi naonanga wanasemanga kabla Mungu afanye kitu anakuanga ameshaona mwisho wa hiyo kitu na mwanzo wake. Si ni kweli? So kumaanisha Mungu alipoumba universe alikuwa ameshaelewa vile kutakuwa. Ama hiyo pia utatujibu. Swali lingine ni kuhusu huyu shetani. Si shule tulikuwa tunaambiwa we have so many planets. Sasa wakati shetani alikosa mbinguni, kwa nini Mungu hakumweka kwa planet ingine? Kumrusha? Unajua mimi by the way hufikiria.
You are right. Tunapenda hiyo by the way. By the way, wacha tuseme tu kwamba mwanafunzi mzuri ni huyu sasa, si ndio? So wewe ukikaa na sisi, hey, utanyooka kweli.
Itakuwa sawa sana.
Yaani utafurahia by the way. Haya maswali yote, najua una maswali zaidi ya hiyo. Haya maswali yote yatapata majibu by the way. Maana maswali yenye umeuliza ni shule, yanahitaji muda, yanahitaji kupitishiwa kwa shule pole pole. Maana kuna maswali unaweza chipiwa kwa haraka usione kama umesaidika. Maana hiyo ni shule kubwa kabisa. Kila swali lina shule kubwa, kila swali lina shule kubwa, kila swali lina shule kubwa, ili kukupitishia kwenye maandiko mpaka unakuja kuona picha halisi, mpaka unasema ni kweli, hapa ni sawa. Haleluya.
Amen.
So sanduku ni mzuri sana.
Sana.
Hii shamba la Edeni limeleta shida duniani. Hebu rudia swali la kwanza, umesemaje?
Kama sio shetani.
Oh, alisema kama
Kama sio shetani wangekosa.
Wanadamu Mwanadamu angekosa kweli?
Sasa sitaenda in details, lakini nataka tu ufahamu kitu kidogo, alafu ukiendelea kupatana na sisi utajifunza zaidi. Mtu tumesema hajaumbwa kama robot. Mungu aliumbia mtu ndani yake kitu kinaitwa utashi, na utashi ni mahali ambapo maamuzi yanafanyikia. Yaani unakuwa na free will.
Unaweza ukaamua mwenyewe. So Mungu na kwanza umeuliza kama si shetani mwanadamu angekosea. Elewa kwamba shetani hana ruhusa kwa mtu mpaka mtu afike mahali amkubalie. Wewe ndio utampa shetani ruhusa ama usimpe ruhusa. So shetani hajaumbwa kumiliki mtu mpaka mtu ampe ruhusa mwenyewe. Ni kama vile Mungu usipompa ruhusa akae ndani yako hawezi. Anategemea wewe umkubalie ndiye apate nafasi kwako. Haleluya. So shetani, for example, hata sisi ambao tumeamini Injili, Mungu anakaa ndani yetu, tunaweza tukasababisha shetani wenyewe aanze kuinfluence ndani yetu na kufanya kazi. So shetani hana ruhusa ya kuingia, lakini anapokea ruhusa kwa mtu mwenyewe. Mfano ni Hawa. Hawa alimkubalia shetani kumtanganya. So matanganyo ya kwanza ya kutoka kwa shetani yalitoka kwa Hawa mwenyewe. Tunayapata wapi? Kwa kitabu cha Yakobo. Yakobo anasema mtu, tamaa inaanza na mtu, si ndio? So si kama tunaweza somewa kwa haraka kidogo. Tamaa huanza na mtu.
Kidogo kidogo kabla usome.
Ehe.
Wakati Hawa anaumbwa, Mungu si alikuwa ameshapea Adam responsibility?
Yes.
Hawa hakukuwa, si ndio?
Yeah.
So kumaanisha Hawa alikuwa hajui chochote.
So
That's why shetani hakuenda kwa Adam.
Ni sawa, acha tukuje pole pole. Nataka tuone kitu Yakobo anasema kitu. Maana Biblia inasema Hawa alitanganywa, haisemi Adamu alitanganywa.
Yeah.
Adamu yeye anajitetea, anasema kwamba aliyesababisha hii mambo ni mke ulionipa. Haleluya. For example, maneno ya mtu yakija kwako, wewe una ruhusa either uyapokee ama ufanye nini? Maneno ambayo unayaongea mwenyewe, wewe mwenyewe yanakaa kwako, si ndio? So yanakufaiti wewe. So kama unaongea mauti, yatakufaiti. Ya mauti na yako wewe, maana umeyapanda mwenyewe. So maneno yangu mimi, ukikaa hapa hivi, naweza nikaongea na wewe ukakubali yafanya kazi ndani yako ama ukareject. Tunapata. So kama utakubali maneno ya uongo, inamaanisha tayari ndani yako kulikuwa na shida. Inaanza na wewe mwenyewe. Shida huanza na mtu mwenyewe before mtu mwingine aingilie. So mimi naweza nikakuja kwako, mambo nitakayokuambia yakawa yakapata nafasi kwako, kwa sababu tayari ndani yako aidha ulikuwa na uamuzi fulani. Hebu tusomee kidogo hapo. Yakobo 1.
1:13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu,
So mtu anapojaribiwa asiseme nini?
Jaribiwa na Mungu.
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
So hapo Mungu hawezi jaribiwa na maovu.
wala yeye mwenyewe amjaribu mtu.
Na wangapi huwa wanasema Mungu anawajaribu? Lakini Biblia inakataa. Mtu anapojaribiwa aondoe Mungu, na asisema anajaribiwa na Mungu.
Lakini kila mmoja
Na anasema Mungu hajaribiwi na nini?
Maovu.
Yaani hata maovu ya mwanadamu hayawezi akamstua Mungu, by the way. Endelea.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
So kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. So shida inaanza na mtu mwenyewe. Alafu anafanya
huku akivutwa na kudanganywa.
So ile tamaa, manake udanganyifu unaanza na nani? Na mtu. So
Pasta kidogo. Job, mateso ya Job yalikuja na tamaa.
Mateso ya nani?
Nataka mnieleweshe tu kidogo. Mateso ya Job.
Mateso ya Job ililetwa na kitu kinaitwa hofu. Hivyo ndio Biblia hata imeandikwa kwa Job. Kila ambacho alikiokopa anasema anaitwa nani?
Ayubu.
Ayubu anasema mwenyewe na kinywa chake kwamba kila ambacho alikuwa na kiokopa ndio kilimpata.
So si alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake akiwalinda.
Yeah.
Na mbona hiyo ilikuwa ni hofu. Hizo sadaka alizokuwa anatoa ilikuwa ni hofu. So sikuwa ni mpango wa Mungu. So manake hofu ndio ilisababisha mambo haya yote yakampata.
Sana tuelewe.
Kinaitwa kimeumana. Na still bado ni tamaa. Still bado ni tamaa. Kwa sababu alifutwa na tamaa yake katika udanganyifu. Maana alitanganyika kwamba anapotoa sadaka za kulinda watoto wake ndio wanafanya nini?
Wanalindwa.
Wanalindwa. Ama Ayubu alikuwa aamini katika utoaji wa Mungu, lakini si katika utoaji wa mwanadamu. So yeye alitolea, yani alitoa sacrifice kwa watoto wake badala ya kuhand over watoto kwa Mungu. So akategemea juhudi yake, akategemea nguvu zake, akategemea uwezo wake kwamba watoto wake wanaweza wakalindwa. Lakini hayo yote ilikuwa ni kazi bure. Walipigwa tu bado wakafa wote. So ilikuwa ni kitu ambacho kilitokea kwa Ayubu mwenyewe. Shetani hakuhusika kumchanganya. Alianza na yeye mwenyewe kufutwa na tamaa yake, kuona kwamba kila anachofanya kinafaa zaidi kuliko kumtegemea Mungu. Unanipata? Ehe, endelea kusoma.
14 nasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Na hata unajua tu still baada hata huyu mwenye anafundisha Yakobo baada anakusa kitabu cha Ayubu. Kwa sababu Yakobo akiandika kitabu hiki, kanisa lilikuwa na maswali. Walipokuwa wanasoma kitabu cha Ayubu, walikuwa wanaona kwamba ni Mungu aliyeachilia mateso kwa Ayubu. Ndio Yakobo anaandika kurekebisha mindset za kanisa kwamba mtu anapojaribiwa kama Ayubu alivyojaribiwa, asiseme ni Mungu anayemjaribu. Maana leo hii record inayoendelea ni kwamba Mungu alimjaribu nani? Ayubu. Mungu alimjaribu Ayubu ndio apate nini? Wewe unaweza jaribu mtoto wako? Mtoto uliyezaa humjui. Na unajua Mungu anatujua sisi zaidi ya vile tunavyojua watoto wetu. Mungu anajua hesabu ya nywele yako. Yes. Sasa anakujua in and out. Anajua mwanzo mpaka mwisho wako. So hahitaji kukujaribu ndiye akujue. Tayari anakujua. Mtu anayekujaribu ni vile tunafanya mitihani shuleni. Mwalimu anataka kujua kama umekuwa. Yes. Lakini Mungu anataka kujua nini kwako, na yeye ndiye alikuumba. Hizo akili ulizo nazo yeye ndiye alikupa. Ehe, endelea sasa. So hicho kitabu bado kilikuwa kinarekebisha kitabu cha mindset za watu kuhusu kitabu cha Ayubu kwamba Mungu ndiye alimjaribu. Ehe.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi.
So tamaa ikisha chukua mimba inazaa nini?
Dhambi.
Dhambi.
Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
So dhambi ilitokana na wapi? Ndani ya moyo wa mtu. Dhambi imetoka kwa shetani, imetoka ndani ya moyo wa mtu. Sasa swali la kwanza ni kwamba shetani alipata access kwa sababu mwanadamu tayari alikuwa ameshatanganyika mwenyewe. So Hawa hakuona msaada kwa Mungu. Hawa hakutegemea Mungu. Na mtu yote asiyetegemea Mungu anakuanga amealika nani? Shetani. Maana either ni Mungu ama ni nani? Hakuna mtu kaa katikati. Lazima uchague vitu vingapi? Viwili. Kama uko kwa Mungu, tunajua uko pande hii nyingine, pande hii nyingine.
Huwezi kaa kwa giza na nuru.
Yes, huwezi kaa niko gizani tena niko nuruni. Either uchague giza ama uchague nuru. So hata kama shetani angelikuweko, still bado mioyo ya Adamu na Hawa zilikuwa zimekataa kumwamini Mungu, zimekataa msaada wa Mungu, kama vile tumesomewa na huyu ndugu kuhusu msaada wa Mungu.
Kuna James
4:17, I think hiyo ina support
James 4:17.
hiyo.
Inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hiyo pia.
Ni hapo kweli. Bado James 4:7.
James 4:7.
Yes.
4:7 nasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
So inamaanisha Hawa hakumpinga shetani, ndio maana shetani alikimbia.
Very good. Siko clear. Ukimtii Mungu umempinga nani?
Shetani.
Usipomtii Mungu umemkaribisha nani?
Shetani.
So Adamu na Hawa hawakumtii Mungu, kwa sababu hiyo wakamkaribisha shetani.
Lakini mi naona hivi, mtu mwenye hajasamehewa angekuwa Hawa. Kwa sababu gani? Wakati Adamu anaumbwa, Mungu already alimaliza kuumba, akampa uhai na akampea the responsibilities, ndio? Na baadaye Mungu akakuja akakaa. Akaangalia akaona si vyema mtu akae peke yake. Ndiye akaumba Hawa. Wakati aliumba Hawa, hakuongea kitu. Alimbarikia tu Adam. Ama mimi naelewaje maandiko? So shetani kupata access kupitia kwa Hawa. Unajua kwa mimi pia niko na dukuduku.
Tuelewe kwamba shida itokani tu na Hawa. Shida ilikuwa kwa both wote, Adamu na mke wake. So Adamu ndiye alipewa maelekezo, lakini baada ya kuwa amepewa maelekezo, Adamu hakumtii Mungu. Maana Adamu ndiye alikuwa hapo kama msaada, angesaidia nani?
Hawa.
Hawa.
Ukisoma Genesis chapter 3 inakuonyesha Hawa anajua kile ambacho Mungu alimwambia Adamu.
Yeah.
So inamaanisha Adamu alikuwa na jukumu la kufundisha Hawa kile ambacho Mungu alikuwa ameshamfundisha tangu.
Yeah.
Oh, Hawa alikuwa ameshajua.
Alikuwa
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
ukiangalia swali
Yes.
ya
So unajua sasa hapo
Hebu soma hapo usikie.
I think unaona hata tukiangalia vizuri hawa watu wote unajua waliumbwa.
mimi unanichanganya.
Ukiangalia Mwanzo 1:26.
Hii ya Mwanzo 1:1 itatuchanganya kidogo. So unajua ya Mwanzo 1:1 mtu hayuko katika mwili.
Lakini sasa ndio nataka unajua wanasemanga huyu sasa unajua hiyo nilikuwa wazo hapa mwanzo. So alikuwa na wazo, si kwamba alikuwa na wazo la mtu mmoja. Maana akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Ukisoma hapo chini anasema mke na mume, mwanaume na mwanamke. So ndio ukienda huko 3 sasa wote walikuwa washa hiyo wazo la Mungu lote lilikuwa ndani yao.
Sawa.
Kama kulikuwa na wazo la Mungu. Hiyo verse 3. Sasa ukisoma hiyo verse 1 ile si ni wazo tu. Unajua hajatengeneza. Hii ni wazo la Mungu. Verse 1.
Na pia kwenye huyu ndugu anasema
After Hawa ameshaumbwa.
hapo ndio iko clear, inasema Adam ameumbwa kwanza, alafu baadaye akalala usingizi, katolewa bafu, katengenezewa mwanamke.
Adam aliumbwa akaambiwa, akapewa responsibility.
Unaona hapo inaleta picha hawa Adamu kwanza, si ndio?
Adam kwanza.
Ya, alafu Hawa.
So kumaanisha Adam alikuwa ameshaambiwa akaelewa.
Yes. Na ndio tulikuwa tunasema kwamba Adam alikuwa na jukumu la kumfundisha mke wake. Na statement ya mke wake tulikuwa tunataka kusoma wapi? Genesis chapter 3.
Ile swali ile
Na ndio hii hata hivyo huyu anajua maana wanaongea na nyoka na anamjibu vile Mungu alisema.
Yes.
So
exactly.
Hapo ndio nilikuwa nataka tusome.
kumaanisha alikuwa anajua. Maana
Hapo sasa.
Oh.
hawezi kujibu kama hajui. Maana hakujibiwa na mtu. Alisema Mungu alituambia hivi na hivi. So soma hiyo verse 3.
Hebu soma hapo.
Kuna namna.
Tusikie sasa, tusikie maneno ya Hawa.
Inasema
Ili ujue wote walikuwa wanajua.
Mwanzo 3:2, mwanamke akamwambia nyoka.
Anzia hata moja.
So
Anzia moja.
Anzia moja.
Inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
hiyo inamaanisha mwanamke tayari alikuwa na clue ya kile
Yeah.
Good.
ambacho Mungu alisema.
Kile mtu amesema.
Yes.
Maana unajua anamuuliza swali. Alafu sasa wala tusije vile atajibu. Maana kama hakujibu, angemwambia mimi sijui. Kama angemwambia mimi sina habari, ungejua hakuwa anajua.
Sina habari.
Lakini tusikie jibu ya mwanamke.
Yes.
Hiyo hawa.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
So amejibu right, si ndio?
Waweza kula.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiyale wala msiyaguze, msije mkafa.
Alikuwa anajua ama hakuwa anajua?
Oh, sasa anajua.
Sasa alikuwa
Anajua.
Mimi hapo ndo sikuwa nimeelewa.
ameshafundishwa na mume wake. Unaona? So alikuwa amefundishwa. So Adamu na Hawa, Mungu aliwaletea mpango wa uzima wa milele. So wali reject. Walikataa kutii sauti ya Mungu. Na kwa sababu hiyo shetani akaja kuingilia tu kwenye udanganyifu wao wenyewe. So awe shetani, hata shetani kama angelikuwa still bado walikuwa wameshafanya uamuzi wa kumkataa nani?
Eh. Mungu.
Mungu. Silo tumemaliza.
Mm.
Lingine lilikuwaje?
Swali. Swali pili nilikuwa niuliza swali tatu, si ndio?
Alisema, alikuwa anauliza kuhusu Mungu alikuwa ameshajua.
Eh, kama wanataka.
Yes, Mungu, unajua, Mungu hata tumefundishwa hapa.
Eh.
Mungu anapomtengeneza mtu alimtoa mtu mafumbini, si ndio? So Mungu alikuwa amejua vizuri kwamba mwanadamu atakataa. So haikumpata Mungu off cut.
Oh.
Yaani haikuwa accident kwa Mungu. Alipomuumba tu mtu pap, alijua licha kuwa nitaleta mpango wangu kwake, hatakubaliana nao. Ndio sababu alimtengenezea kitu tunaita utashi, kwamba afanye. Maana kama Mungu angetaka kumfanya mtu asikatae, angemuumbia utashi, si ndio? So angemwambia hivi, chukua uzima.
Mtu anasema ndio.
Na wewe unasema ndio, kwa sababu hauna kitu kingine cha no. Kila uko nacho ni yes.
Ndio.
So ni kama vile maandiko yanasema kwa First John kwamba Mungu ni nuru na hakuna giza.
Lolote ndani.
So kwa Mungu hatutafute aje, huwezi pata giza. So yeye ni nuru. Sasa tukija kwa mwanadamu, achapewa nuru bwa. Mwanadamu yani amepewa kitu, aangalie kwanza, afikirie kwanza, akae chini, aseme kwacha kwanza niende nifikirie tena nirudi. Alafu aseme hapa nimekubali, au aseme hapa nimekataa.
Naamua kukaa kwa giza.
Ndio sababu Musa anasema nimekuwekea Mungu, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Mauti.
So tunaona kuna uchaguzi. So Mungu akimuumba mtu alimwekea utashi kwamba anaweza akafanya maamuzi yake mwenyewe ya kuishi. So baada ya kuwa amempea utashi, so si Mungu amemtoa mtu mafumbini. Mungu amejua mafumbi ni kitu ambacho kinaharibika, si ndio? Mafumbini ni kitu huu mwili wa mafumbi unaharibika, si mwili unaoishi milele. Paul anasema mwili na damu havitaurithi
Damu na nyama.
damu na nyama havitarithi ufalme wa mbinguni, wala kutoharibika kurithi, kuharibika kurithi kutoharibika. So manake mwili huu Mungu alipotuumba alijua vizuri hatuwezi tukaishi milele. Ndio sababu akaleta msaada wa kutufanya sisi tuishi milele. So tatizo kubwa la Adam na Hawa ilikuwa kwamba watarudi mafumbini, na kama watapokea uzima, watakaporudi mafumbini watafufuliwa, wapewe mwili wa kutoharibika. Na wakikataa uzima, manake watakuwa wamepokea uharibifu wa milele. So hawata survive katika uzima, bali watakuwa wameishia mautini. So Mungu alikuwa amejua vizuri kwamba Adamu atafanya nini? Atakuja kukataa. Ndio sababu dhambi haikuwa tatizo kubwa kwa Mungu. Tatizo kubwa kwa Mungu ilikuwa ni mwanadamu amekataa mpango wa yeye kuishi milele.
Milele.
So ameamua kuishi, kupokea ni kuishia katika kuharibika.
Ndio sababu leo hii najua wengi wanahubiri kuhusu dhambi, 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 dhambi. Dhambi si kitu ambacho ni kubwa kwa Mungu. Hata Mungu akumbuki dhambi ya mtu. Mungu anakumbuka tu kitu moja, kwamba wewe uma fumbi na utarudi mafumbini. So nimekuletea msaada kwamba licha kuwa utarudi mafumbini, ukipokea msaada wangu siku moja utafanya nini? Utapokea mwili wa kutoharibika kama Yesu alipokufa akafuka siku ya tatu, akatukuzwa, manake akavalishwa mwili wa kutoharibika. Leo hii anaishi milele. So Yesu yu hai kwa sababu alipokea nini? Uzima ndani yake. So Mungu alijua watakosea. Si kitu mgeni kwa Mungu. Ni kama leo hii.
Lakini pasa mimi kuna mahali nilisoma, sijui ilikuwa story ya Nuhu. Wakati wale watu walikuja, maandiko inasema walifanya dhambi ikawa nyingi mpaka ikafika mbele za Mungu.
Wakati wa Lut.
Si ni wa Nuhu? Ni Lutu.
Either Lut ama Nuhu, hawa watu wawili. Alafu
Si Mungu alikuja akajutia. Akasema kwa nini si iko?
you're right tu, endelea, endelea, endelea.
Sasa mbona unasema Mungu hajutii na hapa amejuta?
Nafikiri iko kwa Genesis.
Iko tu kwa Genesis, sijui ni
Chapter 6 ama? As I think enye alijuta, yeah, I believe ni chapter 6.
Iko kwa chapter 6 tu.
Nilisoma lakini ni kitambo, sikumbuki vizuri.
Iko kwa chapter 6.
Mstari 5. Mstari
Ndio hii Genesis chapter 6. Soma kuanzia verse 5 hapo.
Nasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Si hapo alijuta.
Unasikia habari?
Unajua hivi.
Nilikuwa na maelezo hii kitu nimesahau kidogo. Nilikuwa na maelezo hii kitu nimesahau kidogo.
Kile nitasema ni hiki. Ndio nimeambia huyu jamaa ndugu yetu ni mzuri, si ndio? Anaweza fanya tujifunze mambo mengi. Tunaona kama chenye tunajifunza sasa hivi, chenye tunataka kujifunza, tunajaribu kufanya maelezo ya kina kuhusu baadhi ya maandiko kwa Biblia. For example, tunaona kuna neno the wrath of God limeandikwa kabisa, ghadhabu ya nani? Lakini alisemi ghadhabu ya mwanadamu, ghadhabu ya Mungu. So tunafanya study kujua, je, Mungu ana ghadhabu? Sasa unaona lile tu andiko lenye tumelisomea hili, ndio nikasema kuna baadhi ya mambo yanahitaji kupitishia kwa shule pole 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 pole, maana haya maneno yenye tumesomewa hapa tutarudi kwenye lugha ya Kiebrania kukuja kujua alipokuwa anasema Bwana akajutia. Neno kujutia kwa Kiebrania, hao walipoambiwa neno kujutia kwa Kiebrania lilikuwa na maana gani? So tukianzia pale takuwa tuna flow. Anaposema atawafuta wanadamu na wanyama watoke usoni pa nchi. Je, kufuta kule alikuwa anamaanisha nini? So badala ya kumchukua mambo haya tuweke kwa Mungu, huwa tunarudi kumsoma Yesu Kristo. Maana Yesu ndiye sura na mfano wa Mungu duniani. Yesu amekuja kueleza Mungu alivyo. So kukata mambo, tukimwona Kristo, wakati Kristo alikuweko duniani, watu walikuwa wanatenda dhambi?
Si walikuwa watenda dhambi? Alafu Biblia inasema Yesu alikuwa marafiki wake walikuwa kina nani? Hao hao wenye dhambi. So tukimwangalia Yesu, maana Yesu ni Mungu ambaye amevaa mwili duniani. So Yesu ameishi na wenye dhambi. Kuna hata mmoja Yesu kamuua? Hakuna.
Naona hiyo anasema hiyo akarepent akadestroy mfano kama hiyo anasema ni to console, yani akakuwa na compassion, akakuwa na ile huruma. So si kwamba aliwaangamiza,
Yes.
Exactly.
alihurumia huyu mtu.
Hiyo ndio jina ilikuwa natafuta.
Yes.
Compassion.
Eh,
Yeye ni compassion ni nyingine inakaa kitu kama hiyo. So ndio inaelezea.
naongelea huruma.
So
Unaongelea huruma.
anaongelea huruma. So aka
Luka kani, neno kani?
Hiyo regretted.
kwa Kiebrania
Kwa Kiswahili ni
Hiyo neno
repent. Nini? Ni destroy man, hebu soma.
aligairi kitu kama hiyo.
Ile kughairi.
neno alikairi, kwa Kisungu ni
Ile alighairi.
Repent.
Ile repent.
ndio repent. So neno kwa nini ni kukairi?
Kughairi Kiswahili.
Kwa Kisungu ni so kwa Kiswahili inasema kukairi ni kama kufanya nini?
Repent. Kujutia.
Kujutia.
Kurepent.
Angalia Biblia ya Kisungu na ya Kiswahili tuconfirm hilo.
Ya Kizungu.
Angalia
Kutubu.
Kutubu.
Hiyo
Kurepent ni kutubu. Ama si
Kurepent inategemea na nini yako.
inategemea
Kama waandishi wa King James walitumia repent kama hiyo sio yenye nasema ni kama
hiyo chapter imekuwa chapter
6 verse 6.
alijuta, yani alichange mind yake.
6 verse 6.
Kiswahili inasema akakairi, na Kisungu inasemaje hapo?
Aligairi, alirepent, yani
Repent.
He repent.
He repented. He repented.
He repented.
alichange. Ni kama mtu anajiuliza sasa, mbona nilifanya hiki kitu?
Sasa ni kama tu kujutia.
Aya.
Naweza kuuliza
So neno repented kwa Kiebrania
ni cha ni na chamu ama tunaita na kama kitu kama hiyo N A
iko
tuko nayo Biblia, tutakutumia.
ni nakam.
kitu kama hiyo.
Nakam.
Imeweka maelezo.
Anasema to be sorry.
Nakam. Nakam.
Yaani ana to console, to have compassion.
Unaona?
Ni kama ana huruma fulani.
Kuonyesha huruma yake.
Anahurumia huyo mtu, mbona yani kitu kama hiyo.
Mbona wanafanya yani
Mbona anafanya yani kama unahisi kama uchungu.
So yeah, unaona ukisoma
Huku unataka afanye hivyo.
alafu ona ukisoma yes, ukisoma vizuri kwa makini utakuta kitu ambacho Mungu anakiona hapa ni njia ambayo mtu ameamua.
Sasa akufanya vile huko unataka.
na
Sasa
Shida ya Mungu ni njia ambayo mtu anaamua.
alafu utaona mwitikio wa Mungu ni Noa alianza kuhubiri na akaanza kuhubiri kwa miaka 100.
Yeah. Yes. Na 20
So huruma ya Mungu ilienda kwa Noa, kupitia Noa, Noa akaanza kuhubiri for 120 good years, akiwaonya watu kuhusu kile kitu itakuja kufanya.
ilienda kwa Noa. Yes. Yeah.
So inamaanisha Mungu hakuwa anataka watu waangamie.
Yeah.
exactly.
So aliwaonea huruma sana. Hiyo kugairi ama hiyo yenye inaita kujuta ni kama Mungu kuonyesha huruma yake.
Kuonyesha huruma yake. Na huruma yake ukadhihirisha kupitia mtu. Katafuta mtu, kapata Nuhu.
Yaani tunasemanga yani Mungu aliboeka, yani boeka.
Lakini sasa sio kuboeka sasa. Sasa hapa ni anaonyesha, yani akawahurumia.
Akawahurumia.
Yaani ni kama anahurumia kwa nini huyu mwanadamu akaamua hivi
Yaani akaamua hivyo.
Yes.
kuliko aamue vile nilikuwa nataka katika usalama.
Si ni kama tu hata sisi. Yaani unaweza kuwa umependelea kitu fulani kikuja kihappen, lakini kikakuja kikafanyika opposite, si unaboeka?
Yeah. Yes.
Okay, tunasema ameboeka, lakini kuboeka
Yaani hii ni lugha ya kikwetu.
Ni kumweka positive.
Kupoeka kwa Mungu si negative.
Kumweka
kuboeka
Ah, sio
positive.
Yes.
negative yani.
Yeah.
Kumweka positive.
Ndio nasema tu nachukua tu mfano kama sisi.
Yaani ile kupoeka utapoeka, yaani ni ndani yako yaani ndani yako unasema
Unahurumika, unahurumia.
yaani mimi nilitaka hivi.
Nimekuelewa.
Lakini haikuwa hivi. Sasa unahurumia
Haikuwa hivyo.
Yeah.
mwanadamu, mbona mwanadamu akaamua kuchagua hivi?
Kwa nini umeamua kuchagua hivi?
Sikuwa nataka achague, nilikuwa nataka akae katika uzima. Mbona akataka kuchagua huku kwingine?
Na hicho hicho ndio ameanza na akina Adamu. Unajua Adamu amehubiriwa uzima si mara moja. Ndio sababu tukifanya study, Adamu ona alikuwa ni kama mtu ambaye anakufuata. Injili unahubiriwa hapa, alafu unakataa, ukienda kwa nyumba inawekwa kwa TV.
Yale yale mambo unakataa, alafu kwa simu unasikia ting ting, message imeingia. Yaani mtu from nowhere akatuma tu, na hata leo tunapokea message tu kila mbalimbali zenye hata huna huyo mtu. So message inakuja, unasoma ujumbe ni ule. So Adamu alikuwa akifundishwa mara kwa mara, lakini wakiwa na Hawa walikataa katakata kabisa, wakasema hatutaki msaada, tunaweza tukajitegemea sisi wenyewe.
So Mungu akawahurumia katika hiyo hali.
So Mungu ameishi kuhurumia.
Na maana ukisoma hiyo vile hata ina flow tu vizuri. Hiyo verse 5 mpaka 7 inaonyesha venye hiyo ni kama Mungu amechange mind. Alafu verse 8 anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu.
Yes.
Mungu amepata mtumishi wa
Maana Mungu alikuwa anatafuta mtu
Sasa amepata mtu wa kudhihirisha huruma zake.
akapata Nuhu. Yes. Maana Mungu, yes, Mungu, huruma za Mungu zinadhihirishwa kupitia mtu.
Amepata mtu ambaye ataeneza huruma zake.
Ndio sababu mpaka Yesu akaja dunia kuonyesha vile Mungu alivyo.
Duniani.
Sasa ukitaka kusoma, ukisikia Agano la Kale linazungumzia Mungu alikuwa akiuaua watu chinja chinja, unasema no. Mimi wacha nimuone Kristo. Je, Kristo hakuchinja mtu? Kristo, yani Kristo, hakuna siku Kristo alijudia akasema kwamba alitemewa mate, alifanyiwa kila kazi ya, alitafuta hata kuuawa kwa sababu tu anawafundisha uju.
Alidhihakiwa, alidhihakiwa.
So ona, hebu niangalieni. Mungu si amemfundisha Adamu na Hawa? Hatuonyeshi pasta pale, si ndio? Hatuonyeshi Mungu akiwa kwenye mwili akiwaambia hivi na hivi. So the same same picture iliyokuwa kwenye shamba la Edeni ambayo inazungumzia Adam pale, the same same picture ndio hiyo Yesu amekuja kufanya, si ndio? So Yesu alipokuja duniani amepata akina Adamu, si ndio? Aliwakuta huko akina Adamu, si mwanadamu ni Adamu bado. So aliwakuta Adamu. So Yesu anatujulisha kwamba kile Mungu alikuwa anamwambia Adamu akikataa, ndio hiki na mimi ninawaambia mnatafuta kuniua. Unaona Mafarisayo vile walikuwa wanafanya. Yesu akanafanya mambo mazuri alafu anatafuta kumuua. So Yesu anafanya nini? Hakuna siku Yesu aliwalaani akasema mtakufa nini nawalaani. No, no, no. Yesu alikuwa anaendelea kuwaonyesha huruma zake.
Na anaonyesha, anasema kile ambacho anachofanya kile Baba anafanya. Hafanyi chochote ambacho Baba hafanyi.
Yes. So kila ambacho Yesu hakufanya, Baba hakufanya.
Baba hafanyi.
Yesu hakuua hata mtu mmoja, by the way, hakuua. Lakini kwa yote mpaka msalabani akasema wasa.
Samehe.
Maanake Baba siku zote anaonyesha nini?
Msamaha.
Msamaha, rehema, huruma. Unaona? So hiyo nafikiri imekaa sawa. So Mungu
Nasoma hizi zisindilie vizuri. 1 Peter 3:20.
First Peter 3:20, twende pale. Leo tumechangamshwa we.
Hatuwezi lala.
Hapa hakuna kulala hapa.
Usingizi. Usingizi.
3:20 umefika hapo?
Inasema
Hebu wacha tu kuwafungue. Ni First Peter 3:20.
Peter 20.
First Peter iko kuna kitabu gani?
After Waebrania.
Ya James.
After Waebrania ama after James?
James.
Huko nyuma.
Iko kwa James. Iko kabisa mbele.
Mbele. Enda mbele mbele.
3:20.
3:10.
First Peter 3:20. Inasemaje?
watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
Watu wasiotii ni wale wenye alitaja huko, wenye Mungu alijuta.
Aligaidi. Ile aligaidi. Hao ndio sasa hao.
Hao ndio Peter naye anakuja kuwataja kule.
Watu wenye
Wale wa chapter 6.
Watu ambao wa chapter 6 Genesis yenye tumesoma kwamba inazungumza kama ni Mungu alijutia.
Wale waligaidi. Wale alijutia kwa sababu ya kuwaumba.
Sasa hapo huyu naye anaeleza mambo yale Peter.
Acha nianze. Watu wasiotii hapo zamani, Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
So kazi ya Mungu ni kufanya nini?
Kuvumilia.
So ukimsoma Mungu unafaa utafute nini? Sio hasira. Kazi ya Mungu ni uvumilivu. Hata kwa Farao, Mungu ndio Musa akae, alikuwa anaitwa Musa. Nani alikaa kwa Farao sana akimhubirianga Farao na mambo ishara zote na nini?
Musa.
Musa.
Musa. Hayo yote ilikuwa ni uvumilivu wa Mungu. Lakini Farao alikuwa anafutwa na tamaa yake. Tamaa ikakomaa ikasaa nini?
Dhambi.
Iliposaa dhambi, mauti ilimpata wapi?
By the way, unajua kama mfano Farao angekubali, hizo plagues hazingeenda mingi.
Yes. Yeah.
Hata hakuna plague angepeleka.
Hakuna mtu angekufa Misri.
Hakuna hata mtu angekufa, ni vile alikataa.
Lakini si maandiko inasema ni Mungu ndiye alikuwa anafanya Farao moyo mgumu.
Kuna kibalo. Ndio nakwambia kuna shule.
Hiyo yote ni
Yaani wacha nikwambie ndugu, unaona kitabu Agano la Kale ama wacha niseme Genesis mpaka kitabu cha Malachi. Hivi vitabu vimebeba mifano nyingi, mafumbo.
Alafu ukisoma tu hata vizuri, ni mara ya kwanza tu alisema hivyo, lakini akiendelea kuingia mbele aliacha kusema hivyo.
lakini ni mahali pamoja tu alitaja Bwana akafanya moyo wake kuwa mgumu.
Yes.
Lakini kwa mwingine,
Sijui pamoja pawili, mahali pamoja pawili hivi, kwingine kwote alisema Farao akafanya moyo
Farao akafanya, Farao akafanya.
Moyo wake. So na maandiko mengine manabii wanashuhudia kwamba mtu hufanya moyo wake kuwa mgumu. So acha tumstudy Mungu. Alimfanya Farao moyo uwe mgumu ndio nini ifanyike? Yaani wacha tutumie akili ya kawaida.
sinema ibambe.
Ndio sinema ipambe nini? Si ndio? Ndio unaona huwa tunafundisha hivi. Huwa tunafundisha wakati unasoma Biblia yako, wakati tu watu umeweka Biblia mbele. Biblia ni mambo matakatifu, si ndio? Kuwa yani kama kuna kitu unafaa usome ukiwa sensitive, makini na akili timamu ni Biblia.
Biblia. Bible.
Gazeti soma vile unataka, vitabu vingine soma vile, lakini Biblia weka your mind yote pale.
Kuna mtu aliwahi kusema kama wanafunzi wangekuwa wanasoma Biblia kama yani wangekuwa wanasomea mitihani kama vile Wakristo wanasomea Biblia, wanafunzi wote wangekuwa wanaanguka mitihani.
True.
Kwa Biblia ni mahali huwa tuna rush rush, yani tunafanya fanya tu sarakasi.
Yaani unasoma soma tu umechomoka.
Hauna.
Biblia inasema hivi. So unaona Musa amezungumzia shamba la Edeni, si ndio? So swali linabaki, nini maana ya shamba la Edeni?
Edeni ni wapi?
Na ilikuwa wapi?
Alisema Edeni iko Tanzania, ingine asema iko Kenya, ingine asema iko
So Musa ni mtu wa kwanza kuandika Biblia. Watu wote walioandika Biblia walijifunza kwa mtu tu mmoja anaitwa Musa. So Mungu alisema na Musa mambo ya rohoni. Lakini kwa sababu watu ambao Musa alikuwa na wao walikuwa watu wa mwilini, wamejaa mwili, hawataki kuamini habari za Mungu, ililazimu Musa kutumia hizo shadows, mafumbo, parables. Kama Yesu alikuwa anatumia parables muda mrefu. So alikuwa anatumia kuwafundisha wapate kuelewa. Anachenga hata hema la, lile hekalu la hema la Musa lile ilikuwa ni lugha ya picha tu kuongelea habari za Mungu ndani ya wanadamu.
Ametumia hadi sahani, vijiko na sufuria.
Ya kutumia miti, wanyama, hizi ndege, tunyuni tule. Wewe ukisoma Genesis unaona zile nyoni unasema ni nyoni kweli. Musa amechukua nyoni inayoonekana kukuonyesha kitu ambacho hakionekani.
Dhabihu.
Sasa ana mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Nuru na giza.
So sasa acha nikuulize, kulikuweko na mti wa uzima uko wapi? Kama kungekuwa na mti wa uzima, watu wote tungeenda kukula matunda. Kukula tuna tu pone milele.
Sema ni apple.
Yes, ingekuwa rahisi. Lakini huo mti ulikuwa wapi? Tuende tuchune matunda leo. Na kama huo mti hauko leo, inamaanisha hatuna uzima.
Na uzima.
Maana mti ulienda na uzima wake. So Musa anatumia mti, miti, lakini alikuwa anaelezea kitu kingine tofauti.
Sasa vitabu vya Agano la Kale vimepepa vifuli vifuli, mafumbo humo ndani. Ni kama unaenda kitabu kimeandikwa tu vizuri Proverbs. Kiswahili ni Mithali.
Methali.
Alafu wewe unaenda tu kusoma, alafu unataka ku apply direct. Real.
Sasa hivi hata mtu anaenda kwa Mathayo. Anasema Yesu alitumia mifano. Mfano wa mpanzi.
Unaenda kusoma mfano huo mfano alafu una apply.
Unaweka tu na unasikia ni mfano.
Si ni kama ile
Hakuna tu amesema ni mfano.
yule Msamaria mwema.
Eh.
Si ulikuwa ni mfano? Haikuwa kitu real.
Anasema ni mfano.
Alafu leo hii unaanza kuambiwa nyinyi mmetenda dhambi sana. Ni wangapi umeona kwa barabara ukawapita? Wewe ni yule priest. Wewe ni yule kuhani.
Na amesema mfano.
Wewe unafikiria wewe watu wote na uko mbio unaenda kazini unachelewa. Mlevi kaanguka huko kapingilika huko. Sasa utapoteza nafasi yako kwenda kutoa mlevi au unaenda kazi. Ni wangapi tumewapita barabarani?
Wengi.
Wewe ndio utakuwa msaada wa kila mtu. Wewe kwani Yesu? So ilikuwa ni mfano watu wajifunze, lakini si kwa apply direct jamani.
Alafu Yesu alitumia mfano yenye wale watu wenye wako pale wataelewa, sio sisi.
Yeah. Si. Yes.
So inamaanisha kama sisi tunataka kuelewa, lazima turudi kwa ulimwengu wao, tujue kulikuwa na uhusiano gani kati ya kuhani, kati ya Msamaria, kati ya hao watu wote, tujue mahusiano yao ilikuwa aje.
Wow. Kenya hata kuna Msamaria kweli?
Hakuna Msamaria, tuko na Wajaluo, tuko na Wakamba.
Sisi Kenya hatuna Msamaria mwema. Lakini Msamaria yuko.
Kama utapata Mkamba mwema, Mluya mwema, lakini Msamaria mwema hayupo
So hizi ni lugha za picha. Biblia inahitaji, tulikuwa tunasema Biblia inahitaji kitu kinaitwa maelezo. Biblia inahitaji mafundisho, si ndio?
sana.
Uchambuzi wa kina. Ndio sababu tunakuanga sensitive sana tukifundisha. Ndio sababu tunaona hii Biblia, hii simu yangu imepepa pale nini, imepepa kitabu ile ile lugha za Kigiriki, Kiebrania. Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili wala Kizungu wala Kikamba na kadhalika. Agano lile la Kale lilikuwa Kiebrania, hii lingine ni Kigiriki. Na unajua kuna Kiebrania mpaka kile cha zamani.
Hata Kigiriki
Hata Kigiriki kuna kile cha zamani na cha kisasa.
inaita Koine.
So wakati mwingine ukifanya uchambuzi inakulazimu kutafuta Kigiriki kile cha zamani, ndio inakupa picha clear. Kwa sababu hao watu ni kama leo, si unajua Luka zinabadilika. Kuna Luka leo hapa kwetu. Hapa Kenya kuna watu wanaitwa China fulani. Hilo China ukienda kwa kabila lingine ni matusi.
Yeah.
Na ukienda kwa kabila lingine hawana shida. Si ndio? Sasa wewe ukienda kwa kabila hilo kaanza kutaja hilo jina, unakwambia wacha matusi wewe. Unaleta matusi huko. So utarudi kwa lile kabila lenye hilo jina liko uwaulize hili jina linamaanisha nini? Si kama unapata picha. So ndio sababu inahuwa inatulazimu kurudi kwa lugha ya asili ili tupate kuelewa walipokuwa wanazungumza haya mambo, hao kwao ilikuwa inamaanisha nini? Maana kwetu inaonekana kana matusi, kwetu inaonekana kama si kitu kizuri.
Hebu tu assume hiyo mfano umetumia. Tu assume sasa mfano kuna jina tunatumia kama Wameru, jina ya mtu. Ukienda kwa Kiluhya kwenu ni matusi. So hebu tuamue ama tu assume Biblia iliandikwa na Kimeru. Ambayo sasa kuna jina ambayo tukaweka kama la jina la mtu. So wewe Mluhya unakuja kusoma jina na uelewa wako, Kiluhya unaona ni matusi. Utapata intended message. So ili uweze kujua intended message unafaa urudi kwa Wameru ambao walitumia ile jina ili ujue walikuwa wanamaanisha nini.
Alafu sasa Yeah. Yes, hivyo sasa.
So the same case to Bible, tunapata jina kwa Kiswahili ama kwa Kizungu. Hii haikuandikwa na Kizungu. So sisi katika hii kuelewa kwetu, kula kwao, maybe kwao haikuwa matusi, kwetu ndio matusi.
Yeah.
So kama tujue walikuwa wanamaanisha matusi, tunafaa turudi kwao sasa. Tujue jina walikuwa wanamaanisha.
Yes.
Sasa tuko na kibarua.
Yes.
So study ya maandiko, Bible study si kazi ya uzembe.
Ndio inaitwa Bible study. Biblia lazima, yani Biblia ni kitu ambacho unahitaji kujitoa kabisa.
Ya kabisa. Na ni kazi.
Ile ambavyo tu mtoto anaendanga shule akichapwa. Kanisani uchapwi, lakini unakaa muda.
Yaani kiboko cha kanisani ni nini?
Muda.
Muda mrefu mpaka unasema nimechoka.
Hii inamaanisha tukijaribu kutumia kamusi na dictionary kuelezea Biblia ambazo hazikuandikwa kwa lugha ya Kizungu ama Kiswahili, tutakuwa tunapotea.
Yes. Yeah.
Exactly.
Kwa mfano wakitumia neno kama, kwa mfano kama hiyo neno repent, sifai kutafuta neno repent kwa dictionary, nafaa nirudi kwa lugha yao.
Yes. Biblia.
Ama kama kulikuwa na dictionary basi ya Kigiriki.
So kama nitatumia dictionary, sitatumia hii yetu ya Kizungu, natumia dictionary yao. Nijue walikuwa na wakisema repent walikuwa wanaongelea
Haya. Neno repent lenye tumesoma kule. Ukiangalia repent yenye Yohana wanazungumzia kwamba tubuni. Si ndio? Huku kwa vitabu vya Injili tubuni. Utakuta ili tubuni kwa vitabu vya Injili kwa Kiebrania linazungumzia kubadilisha fikra zako.
Kwa Kiebrania. La Kigiriki.
Ya neno la Kigiriki ni kubadilisha fikra.
metanoia,
Sasa leo hii nikikusomea kwenye wacha nitumie vitabu vya Agano Jipya, wacha nitumie hivyo ndio ndugu aelewe. Nikisoma neno repent, kutubu, kwetu leo hii tutaambia watu wafanye nini?
walie, waombe.
Kiri dhambi zenu, kiri dhambi zenu, mlie Mungu awasamehe.
Kiri.
Lakini tukirudi kwa lugha yao ya Kigiriki, neno repent lilikuwa linamaanisha the change of mind, kubadilisha mindset, kubadilisha namna unavyofikiri kuhusu kitu fulani, kubadilisha mtizamo wako.
Alisha mtazamo.
Lakini leo hii tukisoma neno tubuni, huwa tunafanya hivyo?
Tunakiri. Tunaanza kukiri.
Tukisoma neno kwa Biblia, kuna mahali inazungumzia kuhusu maungamo, si ndio? Kuungama. Manake kwetu leo kuungama ni kutubu nini?
Ambi.
Kujutia dhambi zako. Lakini tukirudi kwa neno la Kigiriki, manake kuna kitu unahitaji kukitaja ambacho hata si cha kwako, si ndio? So unaungama kile ambacho mtu mwingine amefanya ndani yako. So Kristo amefanya kitu ndani yetu, tunakiri hicho, tunakisema mara kwa mara.
Tunaungama hicho.
Hata ile ya Warumi yasema kwa moyo mtu amini, kwa kinywa mtu ukiri. Watu wafikiri kukiri ni kusema tu, kusema tu kwa mdomo bora umesema. Hiyo sio kukiri ambayo inaongelewa hapo.
Yes.
Naongelea kitu kingine tofauti ambayo lazima ukae ufuatilie mzungumzaji ama mwandishi alikuwa anatokea wapi, akienda wapi, alikuwa anamaanisha nini.
Haya, tuachie pale.
Na kitu kingine tukimalizia, tuelewe kwamba hawa watu vile walifanya tu, walifanya kutafsiri maandiko, kuinterpret maandiko, hawakuelezea. Kutoka kwa lugha ya Kigiriki kuleta kwa Kiswahili ama kwa Kizungu, hawakuwa wanaelezea. Ile tu kuchukua, ni kama vile naweza chukua tu jina tu ya Kiswahili saa hii, niseme hapa, niweke kwa Kiluhya vile ilivyo, sijaelezea.
Weke kwa Kiluya. Alafu shida iliyokuweko tena kwa Biblia yenye unafaa unote from today.
Ni kuleta tu.
Lugha yetu ya Kiluya sasa. Kuna neno tukisoma la Kiswahili tukitaka kutranslate kwa Kiluya, unajua tunaweza kosa neno la Kiluya la kuweka. Sasa kila tutafanya, tunaweza tafuta tafuta neno ambalo linafanania na hilo.
Na hilo
Hivyo ndio Biblia iko. Kuna maneno mengine walikuwa wanakosa exactly watumie neno gani.
wanatafuta
So at least wanatafuta neno linalokaribiana. Ndio sababu sasa neno linalokaribiana wewe ukilisoma linakupoteza. So ndio inakulazimu kufanya nini?
rudi huko.
Kurudi. Na kitu kitakachosababisha urudi ni kusoma Biblia katika flow, si ndio? Katika muktadha. Maana utakuta ulipokuwa una flow na story ni kama siwezi kuwa na kuandikia barua. Nilikuwa nazungumzia kitu fulani nikaruka, nikaruka, no. Barua yangu itakuwa imepepa tu majibu. Nimekwambia ndugu, hii barua kesho make sure kwamba asubuhi uamke mapema saa 12, alafu uje 56 junction. Hapo utanipata ama utapata ndugu amevaa nguo fulani, atakuchukua kulete Kangemi. Alafu niruke niseme na kule Mombasa watu wanaokelea. Hiyo inaingiana kweli? So wakati ninaanza kukuelezea story yako ya kazi, Vile utatoka kwa nyumba mpaka uje uingie kazi. So ukisoma pole pole ukafuata, itakupa tu mwelekeo mpaka ufike kazini. Unanipata? Lakini kama utapotea tu kidogo kwa hiyo barua, utachukua safari ya kwenda kwingine na ulikuwa umeambiwa uende. So Biblia mta mwingi watu walichukua safari ya kwenda kwingine wakaacha safari ambayo ilikuwa imekusudiwa katika Biblia.
Okay.
Ya so Biblia inahitaji maelezo mengi. Si kitu unaweza soma tu Bwana akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Alafu unachomoka kuambia watu hata we Bwana anaweza kufanya moyo wako kuwe mgumu. Kaa chini ujifikirie. Alikuwa anafanya Farao moyo kuwe mgumu. So huyu si Mungu wa huruma number 1. Maana akapiga Farao. Wewe unaweza fanya watoto wako wawe mioyo migumu wasikukubali. Alafu unaishia tena kuwapika waue. Huoni kwamba utakuwa wewe si justice?
Hapo tunajiuliza maswali.
Tena
Unaona sasa? Sasa kuna mambo wakati wote tunasoma Biblia unaweka akili ndani. Hata kama mtu anahubiri anasema Bwana atakuwafanya mioyo for example ni kama huyu mzee wetu hapa Kenya ambaye sitamtaja, ambaye amejaribu kusimama mambo imeshindikana. Jana anakaa kama Farao kidogo. So tunaweza tukasema Mungu kamfanya moyo wake kuwa mgumu
ili aendelee kusimama.
ili aendelee kusimama.
Ndio siasa ikuwe tamu.
Yaani Mungu anamfanya aendelee kusimama akimwangusha tu.
Ndio siasa ikuwe tamu.
Na Biblia inasema Mungu hana upendeleo.
Ana upendeleo.
Ila kuendelea.
Hana upendeleo. Mungu ni ako katikati. Haleluya.
Nasikia wakati wa Yesu. Yesu amezaliwa, Mungu amesukuma Farao.
Ati.
Farao amechinja chinja watoto wote, anakimbiza Yesu.
Haki.
Yaani nataka hiyo story tukisoma hata sisi tunaenjoy kusoma hiyo story.
Haki. Aya, la mwisho lilikuwa shetani kutoka wapi?
Kuna nasema kuna planets mingi.
Mbinguni.
Mbona shetani alitumwa kwa hiyo hapo kwa Jupiter, Venus, Mars ama Pluto.
Kwa nini? Ambayo wanadamu wangu. Mars. Mercury.
Pluto ndio iko mbali, angeenda kwa Pluto.
Lakini huko mbali huko. Hata sijui kama kuna watu wanaishi huko. Angeenda huko kangani.
Au huko anasema hakuna watu.
So kwanza ulisema alitolewa mbinguni. So mbinguni alikuwa akifanya nini?
Tunajua alikuwa okay, alitaka kukua kama Mungu na akafukuzwa.
Mungu. Akafukuzwa huko mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa nini alifukuzwa?
Kwa sababu alikuwa anataka kuwa kama
Kuwa kama Mungu.
Lakini sasa acha niwaulize. Tukisoma Biblia sasa na mindset ya Kristo, mtu akizaa watoto angetaka wamfanane.
Sana.
Sana.
Kwanza utafurahia kama watakuwa kama we, wa function kama we.
Si unaona kama
Kama wewe.
Ndio sababu Yesu leo alijiempty akatupa kila kitu ambacho kilikuwa kwake. Nguvu zote zilizokuwa kwa Yesu ziko wapi? Kwetu.
right.
So unataka kuniambia wakati tunawaponya watu, Yesu anaona wivu?
Right.
Wakati tunafufua, Yesu anaona wivu?
Ah, right.
Haoni, si ndio anafurahia.
Alisema
So huyu ni Mungu yupi ambaye shetani ametaka kuwa kama yeye alafu Mungu akakataa? Maana Mungu anataka watu wafanane na yeye. Haya, wacha tuseme hivi. Cheo cha Mungu number 1, hata mtu afanyeje huwezi kikalia, si ndio? So Mungu ana shida gani kama unataka cheo chake? Kwa sababu number 1 anajua vizuri huwezi fikia.
hata sisi tunaimbanga natamani kufanana na. Mbona
Sasa sisi angetuangamiza.
Angetuangamiza bado.
Tu kama yeye alitamani, maana hata yeye shetani bali kulingana vile umesema alitamani.
tunafaa tuogope kutamani.
Yes. Maana kila mtu, by the way, Mungu anataka tu function kama yeye hapa duniani. Ndio watu hakuna Mungu anaweza, hakuna siku utakutana na Mungu. Kumjua Mungu ni kupitia watu.
Yaani, unajua shetani yeye alitaka pia aabudiwe. Unaona?
Na sasa acha nikuulize, kama shetani alitaka aabudiwe, shida ilikuwa wapi? Maana nani angemwabudu?
Si malaika. Alitaka pia nao malaika wamwabudu kama vile walikuwa wanafanya hivyo.
Mwabudu.
Na Mungu, unajua Mungu hakuumba malaika wa muabudu.
Sasa hapo sasa ndio drama yote inaingilia.
Yes.
Unafaa ujiulize kwa nini malaika waliumbwa?
Yeah, kazi ya malaika ilikuwa ni nini?
Ilikuwa nini?
Maana hakuna penye Biblia inasema Mungu kaumba malaika wa mwabudu. Biblia inasema Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho, si malaika.
Na kweli.
Malaika ni roho, si watu. Na Mungu anatafuta watu wamwabudu yeye katika roho na kweli. So malaika kuwa
Na kuna wale wazee 24, makerubi na maserafi, wale wanasemanga sijui wanainama. Hawamwabudu ama wanaonanga vile.
Cha kushangaza ni hawa watu wanaitwa wazee 24. Hawajai kuitwa kama malaika.
Hawakuitwa kama malaika.
Wameitwa wazee 20 na
Hao wako kama wanadamu huko, si ndio?
Wasee, malaika si wasee.
Na hao wazee 24 ni wako kama wanadamu, yani walikufa wakaenda wakaanza kwenda ama waliumbwa hivyo na malaika?
Sina maelezo mengi kuhusu but nasema saa zingine ni salama ukibakia na kile kenye Biblia ilisema. The more unaendelea kugrow, cause ukishaanza kujijengea kitu yenye Biblia ikusema, utakuwa na ugumu wa kuona ukweli.
Utasumbukana sana.
Lakini ukibakia na kenye Biblia imesema, hata ukweli ukikuja unaanza kuiona kwa wepesi kwa sababu ubakia na kile kenye Biblia.
Yes. Na tena kuna kitu kingine rahisi, naona ndugu, kuna vitu viko kwa Biblia vingi sana watu wanaweza wakajifunza. So unajua mtu anaenda kwa Biblia, mfano Biblia tu Genesis mpaka Revelation, chenye tu yeye ataona ndani, kisha nikamwona mnyama ana pembe, sijui pembe fulani.
Malaka akili kutoka baharini.
Sasa unaanza kuwaza hizi pembe ni nini na huyu mnyama ni nini? Sasa na Biblia imebeba tu mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza. So badala ya kuconcentrate kwa mnyama, kuna mambo mengi unaweza ukajifunza yanapoendelea kukaa sawa sawa ndani yako. For example, wewe unatafuta mnyama.
Nyama.
Sasa wewe unayetafuta mnyama umeokoka ndio. Haya, nini maana ya kuokoka? Wokovu ni nini?
Bwana Yesu akirudi utakuwa wapi?
Ulitokeaje? Yesu akirudi utakuwa wapi?
Haujui
Je, uko na Roho Mtakatifu? Nini maana ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Yesu alikuja kufanya nini?
mazao yake
Mungu alimtoaje mwanawe?
wewe ni nani?
So unayajua hayo?
Wewe
Kama uyajui, kwa nini unatafuta mnyama? So unaona kuna mambo mengi kuhusiana na wokovu wetu.
Chapata.
Ukishayajua sasa haya ya mnyama yataanza kujipangilia, yanaanza tu kukaa sawa sawa. Hata by the way, kuna sisi tulipoanza kujifunza Biblia, kuna vitu vimetusumbua akili, lakini tulikuwa tunaendelea kujifunza, alafu tunakuta hivi vingine vinaanza kukua rahisi. Ni kama wacha nikupe tu mfano. Mfano rahisi ni huu. Wakati ulikuwa mtoto, kuna safari za kule nyumbani kwenu, kutoka nyumbani ulisaliwa kwenda mahali fulani, kwako ulikuwa unaona ni mbali sana, mbali sana. Lakini raundi hii hata ukisimama tu kwenu ukipika akili unaona hapa ni dakika 10 nitakuwa nimefika. Lakini wakati ule ulikuwa unaona ni safari ya mbali, lakini saa hii unaona ni karibu. For example, saa hii watoto wetu wadogo ukiwapeleka West mkuu watasemaje?
Mbali sana.
Hii safari kwani ya kwenda mbinguni? Anakata tamaa. Lakini saa hii unajua unaweza enda West na 40 minutes.
Tunatokanga town na wana unaona ile time ulikuwa
Alafu sasa so the same same kwa Biblia, kuna vitu Biblia unapoanza kujifunza inakaa ni mlima hivi, mpaka unajiuliza naweza jua Biblia kweli?
kafi.
Ndio sababu watu huwa wanafika mahali wanasema hakuna mtu anaweza jua Biblia yo, lakini unajua mitume walijua Biblia yote.
Yote.
Na pia sisi tunahitaji kujua Genesis mpaka yote, Genesis mpaka Malachi kwanza, tuanzie pale, tujua kila kitu kuelezea 1 mpaka 7.
Ufunuo.
Lakini leo unasikia mtu hawezi, kuna mtu anajua Biblia yote na hakuna mtu anaweza, wanaweza.
Mungu akiachunguziki.
Hapo naambiwa Mungu wa
I think tunajaribu kutrace tuone maybe nakosa kujibu kwa upana, lakini tunaweza trace mbona shetani hakutupwa Jupiter, hakutupwa planet zingine. Ukisoma Hebrews chapter 1 hapo inakuonyesha kazi ya malaika.
Hebrews chapter 1 hapo 14.
1 tukifloat na
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa utakaso wa dhambi, kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume ukuu uko juu.
Mkono wa kuume huko juu ni wapi? Maswali.
Amefanyika bora kupita malaika.
Sasa kuanzia
So Mungu amefanyika bora kuliko, yaani siku zote Mungu ni bora zaidi kuliko malaika.
kuliko malaika.
Na ujue ubora wa Mungu ni wapi?
Na in fact hii neno bora yenye ametumia hapa ni neno bora linalomaanisha vitu viwili ambavyo huwezi ukalinganisha. So hii ubora wa Kristo ni ubora ambao, yani hiyo ubora inaangalia hizi vitu mbili huwezi ukalinganisha. So kuna point yenye anataka kuleta, aim yake sio kulinganisha watu wawili.
Yes.
But kuna kitu ambacho alikuwa anataka kufundisha.
Yes.
Ndio maana unaona ameita Yesu bora, akaita, alikuwa anaongelea Yesu na malaika, akakuja akaongelea Yesu na Musa, akakuja akaongelea Yesu na Melkizedeki, akaongelea sijui Yesu kama dhabihu na dhabihu za agano la kale.
Yeah. Yeah. Yes.
So unaangalia hizi ni vitu viwili ambavyo huwezi ukalinganisha zote. So ubora wa Kristo yani ni ubora ambao huwezi ukalinganisha
Yes. Na ubora, yeah.
na hao watu wengine. So kuna point yenye alikuwa anajaribu kudrive.
Alafu
Kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
so ubora wake huko unaona hali kuna jina alirithi kuliko
Sema jina bora, more excellent kuliko lao. Mtu alikuwa anauliza kama malaika wako na majina.
Endelea.
Verse 5.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi,
So malaika hawaitwi wana wa Mungu, hawaitwi wana wa Mungu.
Yani ile point yenye anajaribu kuelezea, yani ni kama sio kwamba hawaitwi wana kabisa, lakini kuna namna fulani anawataja, yani hii maelezo inanipotea kidogo, but Kristo anatajwa kama mwana ambaye ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba. So ndio maana anauliza hiyo verse 5. Anasemaje tena?
kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
So of course hapa alikuwa anaongelea kuhusu ufufuo wa Kristo Yesu. So inamaanisha malaika
Hawajakufa na wakafufuka.
hawajakufa na kufufuka yani.
Na tena mimi nitakuwa kwake Baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Naye katika ufufuo. Verse 6.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
So malaika wanasujudu nani?
So mtu.
Mtu.
So hiyo point. So huyu mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo, ukizingatia alikuwa ni mwanadamu.
Yes. Yeah.
Kuna I think kila wakati ulitufundisha Yesu kama mwanadamu na mpaka sasa bado ni mwanadamu.
Yeah. Yeah.
Aha, alafu hapo mbele.
Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo
Aha. Pepo exactly.
Pepo ni roho. Spirit.
Sio.
Si pepo shetani.
na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukua maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yule yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika aliyemwambia katika wowote? Oh, sorry. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako Chini ya nyayo zako?
Sasa verse 14 sasa ndio kuna point yote.
Nasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
So ukisoma hii Hebrews, yaani ukirudi Genesis chapter 1, unaweza ukakosa kuona ni wapi malaika waliumbwa au ni siku gani malaika waliumbwa. But ukisoma hii Genesis chapter 1 inaweza ikakupea mwelekeo ujue ni siku gani malaika waliumbwa. Sasa anasema waliumbwa, ama anasema hiyo verse 14, hawa sio roho ambao wametumwa kutumikia wale ambao watarithi wokovu. Wale ambao watarithi wokovu anaongelea kuhusu watu. Inamaanisha wokovu umewekwa kwa ajili ya watu. So malaika walikuwa wanahudumia watu.
Watu.
So inamaanisha baada ya mtu kuumbwa ndio tunaweza tuka-assume, kwa sababu hatukuambiwa, lakini kulingana na vile tunasoma hapa, kama ni waliumbwa kwa ajili ya watu. So Mungu hakuumba malaika kwa ajili yake mwenyewe.
Yes.
Lakini Mungu aliumba malaika kwa ajili Ya watu.
ya watu.
So inamaanisha malaika walikuwa wanafaa kutumikia Watu.
watu.
So kwenye shamba la Edeni malaika walikuwa wanatumikia Walikuwa wanatumikia Adamu na Hawa.
watu.
So inamaanisha kama malaika hawa watafanya dhambi, dhambi yao haitakuwa kuelekea Mungu.
Yes.
Dhambi yao itakuwa ni kuelekea
watu.
So ndio maana sasa tunaweza pata shetani. So maana kuna mahali kadhaa Biblia inafundisha shetani kama malaika mwenye aliasi. So ile wakati shetani anaanguka ndio pia mtu alikuwa anaanguka. So wakati ambapo shetani alichukua hatua ile ndio anamuita ile nyoka, alikuwa anaongelea sasa kuhusu ile shetani malaika ambaye ameasi sasa. So wakati anachukua hatua ya kudanganya Hawa, hiyo ni mwanguko wake. Na wakati Hawa anachagua kukubaliana na yeye, hiyo inakuwa ni mwanguko wa mtu. So hii mianguko yote miwili inafanyika kwa wakati So
mmoja. tena hapo hapo kwenye shamba la Edeni.
Na wote wawili nagundua wote wawili wamekosa kutii Mungu. Alafu so ile ya Revelation yenye inasema sijui kulikuwa na
vita mbinguni sijui nini,
haifundishi kuhusu kilichofanyika kwenye kitabu cha Mwanzo.
Yeah.
Inafanyika, inaongelea kuhusu, maana Biblia inasema nao wakamshinda kwa ushuhuda.
Yes.
Sijui kwa damu ya mwanakondoo, kwa ushuhuda sijui wa.
Yeah.
So ni kitu kilichofanyika baada ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Yes.
So alikuwa anaongelea namna ambavyo mitume walikuwa wanahubiri Injili na namna ambavyo hiyo shetani kuanguka sio kutoka mbinguni, sio kama mbinguni, cause pia inamaanisha sasa mbinguni pia inahitaji kuelezewa upya.
The same same chenye unasema ni chenye Yesu anasema mahali wakati mitume wameenda amewatuma wafundisha wale 70 70s, alafu akarudi Yesu anasema nalimuona shetani akianguka sijui kutoka mbinguni.
Swali inabakia, alianguka kutoka mbinguni mara ngapi? Maana sasa tunajua ile moja sijui alipigana na Mikaeli, Mikaeli akamshinda.
So jibu hilo lilikuwa nini? Swali lilikuwa
mbona hakwenda Jupiter? So inamaanisha dhambi yake lazima ikuwe penye watu wako.
Kuhusiana na watu.
So hawezi kuwa Jupiter kwa sababu Jupiter hakuna.
Na the same same na ndio hebu ndio chenye tumekisoma hapa, hebu soma Genesis chapter 3 14 mpaka 19. Na pia ndio maelezo tu bado tulikuwa tunaelezea tukianza somo letu hili.
Nimejibu vizuri. Nimejibu kwanza.
Imekaa sawa? Sawa. Hebu soma.
Unaona kwa nini nakubaliana na wewe? Maana nasikia anasema maisha ya mtu iko katika anga ya kiroho, si ni kweli? Yaani whatever we do ina happen katika kiroho. Si ni kweli? Sasa hiyo jibu yako iko tu sawa. Hatufanyangi out.
Hapo tunaishi kote.
Hiyo iko sawa.
Haya. Mwanzo 3 tusome tu kidogo alafu tumalize. Mwanzo 3:14 to 19.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Kwa shetani hahusiani, dhambi yake haihusiani na Mungu, ni kwa wanadamu. Maana tunaona wanapokea matokeo yao wenyewe. Endelea.
Ua utakuponda kichwa, Na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Yes.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia.
Ufika tu 19.
Nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
So tuliona kwamba mapema kabisa Mungu alikuwa amemweleza Adamu mahali ambapo kuna usalama wake. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akamweleza ni wapi pia si salama. Lakini Adamu akachagua kutembea pasipo salama. Haleluya.
Amen.
Alitembea kuchagua pasipo salama na akapata madhara hapo, akapata madhara yake hapo. Yaani mtu amekwambia hapa si salama, alafu wewe ukakaiti ukaenda kutembea pale, alafu ukanaswa. Alafu mtu anakuja anakwambia haya ndiyo yamekupata. Haleluya.
Amen.
So Mungu alieleza madhara ya yeye kutembea mahali pasipo salama. So ukisoma Mwanzo 3:14 mpaka 19, Mungu alikuwa anaeleza madhara ya Adamu kutembea mahali ambapo si salama, na akatangaza pia mambo yale yale kwa Hawa mke wake kwamba haya ni madhara ambayo yamekupata. So Mwanzo 4 tuliona kwamba kitabu cha Mwanzo 4 tuliona kwamba Kaini alikuwa na hasira mpaka ikampelekea kumuua ndugu yake. Kitabu cha Mwanzo 4 tuliona kwamba Kaini alikuwa na hasira. Haleluya.
Amen.
Kaini ndio alikuwa na hasira. Elewa, Mungu, Adamu amekosa, Mungu hatuoni hasira ya kumuua nani? Adamu na Hawa, si ndio? Tunaona pia Kaini alipomchinja ndugu yake, Mungu hakuwa na hasira ya kumuua, bali alimuongelesha katika pendo. Haleluya.
Hallelujah.
So tunaona kwamba Kaini alikuwa na hasira na ikampelekea kuua ndugu yake. So katika maneno haya tunaona ghadhabu ilipatikana katika vitendo vya Kaini. Ghadhabu ilipatikana katika vitendo vya Kaini. Yeye ndiye alikadhabika. Haleluya. Kaini ndiye alikadhabika na akamuua ndugu yake. So Kaini ndiye alikadhabika, ndiye alipata ghadhabu, ilitokana na yeye. Ghadhabu ilitokana na yeye. So ghadhabu haikupatikana katika vitendo vya Mungu, bali ilipatikana katika vitendo vya mwanadamu. Na nafikiria hiyo Mwanzo 4 ndiyo mara ya kwanza ghadhabu kutajwa katika vitendo vya mwanadamu. Haleluya. Mwanzo 4 ndiyo mara ya kwanza ghadhabu kutamkwa katika vitendo vya mwanadamu. So ghadhabu, neno ghadhabu mara ya kwanza kutamkwa ama kutajwa alihusiani na Mungu, bali inahusiana na vitendo vya mwanadamu. So ghadhabu iliyompata Adamu, Hawa na nyoka haikuwa katika vitendo vya Mungu bali vya mwanadamu. Narudia, ghadhabu iliyompata Adamu, Hawa na nyoka haikuwa katika vitendo vya Mungu bali vya mwanadamu, bali vya mwanadamu. So Adamu alipokosea, hapo ndio kiliumana. Haleluya. So Mungu alikuwa amemwamini Adamu, Mungu alikuwa amemtumainia Adamu kwamba atakuwa msaada kwa ulimwengu. So mambo tunayoyaona duniani leo hii, mambo mabaya yote, mwanzilishi wake ni mtu tu mmoja, anaitwa Adamu. Haleluya. Adamu alicorrupt kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia kikae sawa sawa duniani. Ndio sababu nilikuwa nikiambia watu, huwa naambia watu kwamba lengo la Mungu Haikuwa mvua inyeshe ya kuua watu. Haleluya. Maana kwenye Mwanzo tunaona kwamba maji yalitoka chini na ingefanya kazi nzuri kwa mimea. Ule umande wa asubuhi ulikuwa wa kutosha kunyunyiza. Haleluya. Lakini wakati dhambi inatokea ikasababisha mpangilio wa Mungu kuharibika na mambo ikawa disordered na mvua ikaanza kukua mvua ya kuangamiza, mauti ikapatikana. Wanyama, vitu vikabadilika, vikawa kinyume na huyu mwanadamu ambaye Mungu alikuwa amemuumba. Shida tu ilikuwa ni nani? Adam. So Adam ndio amecreate disaster duniani. Haleluya.
Hallelujah.
Amecreate disaster. Hizi vitu tunavyoviona tu vya uharibifu, mwanzilishi wake ni Adamu, na akafa pasipo kumwamini Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
So hawa jamaa walipata ghadhabu kwa sababu ya hao walikataa, yani walitenda visivyo sawa, walitenda visivyo sawa, walitenda visivyo sawa, walikataa, walipata, sorry, no, sorry, walikutana na matokeo ya kila ambacho walikuwa wamekiamua wenyewe. Walipata matokeo ya kila ambacho walikuwa wamekiamua. Na ni kama mfano, wewe unafanya kazi mahali alafu uambiwe kwamba tafadhali usiibe, usiibe itakuletea shida. Alafu wewe uende kuiba kisirisiri ukisema kwamba uonekane, kumbe CCTV inakuona. Alafu unaitwa tu ofisini taratibu, unaambiwa njooni kwanza, unaambiwa njooni ofisini, mnaenda uitwi peke yako. Lakini kuna mtu wakati umeingia kazi akakutajia akamwambia mapema, tafadhali hapa stick kwa mshahara. Haleluya. Waja marupurupu ya nje itakupelekea kufutwa kazi. So wewe ukaenda kuiba ukamulikwa na CCTV, so mkaitwa mkasema sasa hapa kuna kitu kimepotea. Nani kachukua? Ai, hakuna. Alafu unaambiwa ona hii. So uamuzi wako umekupelekea wewe kufanya nini? So ni tajiri amekufuta kazi?
Shetani
Ni shetani amekufuta kazi? Hapana. Haleluya.
Hallelujah.
So wewe mwenyewe ulichokitenda kimekupelekea wewe kufanya nini?
kutwa kazi.
So tuliona kwamba ardhi, dhambi ilisababisha ardhi ikakosa kufanya vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa kufanya na Mungu. Haleluya. Yaani namna ambavyo ilikuwa imekusudiwa ifunction, dhambi ilisababisha ardhi haikuweza kufunction. Haleluya. So kuna vitu haingeweza kusalisha tena, maana laana manake kuna vitu haitaweza kusalisha.
Hallelujah.
So hakuna Mungu anayelipiza kwa sababu wamefanya nini? Wamekosea. Hakuna Mungu anayelipiza kwa sababu wamekosea, bali hao wamefanya nini? Wamefuna matokeo ya kile walichakua ama wamekitenda. Hakuna Mungu anayelipiza kwa sababu wamekosea, bali hao wamefuna matokeo ya kile walichakua ama wamekitenda. So Mungu hakulipisha kisasi kwa Adamu na Hawa, lakini walifuna kila ambacho hao wenyewe walikuwa wamekifanya. So mtu funa matokeo yake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Genesis chapter 4 verse 1. Genesis chapter 4 verse 1. Kwa karibu kumaliza. Mwanzo 4:1.
Nasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Sasa ona, ndugu, nataka uone kitu hapo. Hebu soma, Adamu akafanya nini?
Adamu akamjua Hawa mkewe.
Hapo ngoja. Adamu akamjua
Hawa mkewe.
Hawa mkewe.
Sasa kwa lugha yetu ya kawaida, nataka usikue mwongo. Kwa lugha yetu ya kawaida unaweza ukatafsirije? Kwa lugha tu ya kawaida ya Kiswahili.
Kumjua kwa jina kama yule anajua huyu ni mama.
Kwa jina
Alimjua kiundani, si ndio?
Alimjua kwa jina, ni wa ukoo fulani,
Kabila.
Maybe kama kuna kama anakuanga na magonjwa,
kabila lake, si ndio? Yeah.
Anapenda nini, hapendi nini.
anaongea aje, anakasirika wakati gani?
Lakini kwa Kiebrania neno kumjua pale kwa Kiebrania ni neno yata, Y A D, D for dog, alafu A, yada, yada, yada. Neno kumjua ni neno yada. Kwa Kiebrania neno kumjua kwa Kiebrania ni neno yada. KJV nafikiri imetumia neno new, eh?
Ndio.
Yes, new. Ndio hilo neno kumjua. Inamaanisha Adamu alionana na mkewe kingono. Sinieleze tu vile iko ama tena hiyo inaleta shida. Kwa kanisani kuna vitu watu wanaogopa kutaja, sijui kwa nini. So neno kumjua hapa new haina maana ya kumjua jina. Eh? Kiebrania, neno la Kiebrania yada, Y A D for dog, alafu A, yada. Ndio hilo neno kumjua kwa King James ni new. Manake ina maana ya kwamba Adamu alimjua mkewe kwa kingono, yani alimjua ama walionana kingono. Na Hawa akapata mimba. Na Hawa akapata mimba. So usisoma hapo kumjua. By the way, mtu anaweza soma hapo kumjua na akasema kwamba yes, Adamu alimjua mkewe. Before uoe bibi mjue vizuri.
Lakini swali ni utajuaje mtu alafu mtu apate mimba? Sasa sema alimjua alafu akapata mimba.
Akapata mimba. So neno, nimeeleza hili neno specific makusudi kwa sababu wengi wakisoma anaweza changanya mambo mawili. Jua mke wako kwanza ndio umpe mimba.
Mimba. Usimpe mimba kama hujajua. Maybe kwao wanakuanga na
Kubali kwanza mume wako akujue vizuri.
Hii ni hatari.
Wacha tu kubeba pepa mimba.
Na maisha wangekuwa wanaficha identity yao wasijulikane ili wasishike mimba, maana ukijua tu hivi basi.
So ni neno manake walijuana kingono na bibi akapata mimba. Hebu tuone penye limetumika kidogo. Genesis chapter 4 verse 17 alafu verse 25. Mwanzo 4:17. Tutaona hilo neno limetumika. Linatumika katika mahusiano ya kingono yani.
Nasema Kaini akamjua mkewe,
Kaini 17, eh?
yeah,
Kaini akamjua mkewe.
naye akapata mimba.
Tunaona ndio hilo hilo neno ambalo limetumika kwa Genesis chapter 4 verse 1.
Hapana.
Ndio hilo hilo neno. Kaini na akamjua mkewe. Alafu 25.
25 inasema Adamu akamjua mke wake tena akazaa mwana mwanamume.
Tena. So mara ya kwanza alimjua, alafu so wanatumia neno kumjua. So kwa Kiebrania hili neno ni uhusiano wa kingono katika muktadha. Kwa Kiebrania hili neno ni uhusiano wa kingono katika muktadha. Neno kumjua. Haleluya.
Hallelujah.
Kumjua. Luka ambaye sisi huwa hatujawahi tumia. Watu tunasaa tu watoto, hakuna mtu anasema wow. Pastor ameweka bidii. Ndukumazi ameweka bidii, amemjua mke wake.
Wewe.
Leo hii ukisema hiyo Luka, watu wanasema watachukulia kumjua kisura, kitabia, si ndio? Lakini kwa Biblia kumjua kwenye vipengele vyenye tumesoma kwenye muktadha ni mahusiano ya kingono. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka inapelekea mtu kupata mimba. Uwi. Lakini kwa Kiswahili chetu neno kujua ni kumfahamu mtu. Tukirudi kwa Kiswahili chetu neno kumjua ni kumfahamu mtu. Haleluya.
Alafu hata ukitumia kamusi, kamusi haina hii maelezo ya kujua kama Biblia.
Yes. Kienda kwa kamusi usearch neno kumjua, hali itakupa maelezo yenye tunaeleza Kiebrania. Kwa kikamusi itakuonyesha kumfahamu mtu, namna kumfahamu mtu kiundani na nini.
So neno kumjua ni lugha ya picha. Andika kwamba neno kumjua ni lugha ya picha kuelezea jambo lingine. Neno kumjua ni neno ni lugha ya picha. Neno kumjua ni lugha ya picha kuelezea jambo lingine. So si ukiweka Kiswahili chetu hapo basi kitakonga mwamba. 1 Samuel chapter 1 verse 19. Neno kumjua ni lugha ya picha kuelezea jambo lingine. Hebu tusome 1 Samuel chapter 1 19, 1 verse 19.
Waraka wa kwanza wa Samueli 1:19 nasema, wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe.
So hao walikuwa, hilo neno lilitumika kwao hivyo. Elkana akamjua mkewe, alafu akafanya nini?
Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba.
Hiyo tu. So kumjua linaambatana na nini? Na mimba.
Na mimba.
Genesis chapter 7 verse 15. Ndio hilo hilo neno tutaliona. Genesis 7:15.
Mwanzo 7:15. Waliingia katika safina alimo Nuhu.
Waliingia, neno waliingia. Neno waliingia ni neno yada. Neno waliingia ndio hilo yada. Neno waliingia ndio neno yada. Alafu Genesis chapter 16 verse 4. 16 verse 4.
Mwanzo 16:4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Kumwingilia ndio hilo neno yada. Haleluya. So tunaona kwamba neno linaweza kueleweka katika muktadha wake. Neno linaeleweka, neno linaeleweka katika muktadha wake. Haleluya. Katika muktadha wake. So ndio hilo neno akamwingilia, ndio hilo neno yada. So
Kuingilia leo inamaanisha yani leo umeongea huyo mtu, kuna venye umemuongea sana. Ndio unasema umemuingililia sana leo.
Kama ni lugha yetu, kwa lugha yetu Kiswahili chetu akamwingililia. Yaani unaambia mtu wewe nao umenifuata fuata sana na maneno.
Ehe.
Umenifuata fuata. Na hizi tunaona kwa Biblia hapa.
Nitafuta sana wewe na maneno.
Unaona kwa Biblia ni tofauti kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Genesis 29:23. Tutaenda sana. 29:23.
29:23 nasema, Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea,
Akaingia.
akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine.
Ndio hilo neno akaingia kwake. Akaingia kwake. Genesis chapter 38 verse 2. 38 verse 2.
38 verse 2 inasema, Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake.
Ndio hilo neno akaingia kwake. So akaingia kwake maanake si nyumbani bali kuingiliana kingono. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuingiliana kingono, si nyumbani. Si ati akaingia kwake ati nyumbani kwake. So
Ukisoma verse 3 anasema akashika mimba.
Tena akashika mimba.
Akashika mimba.
Wow. So ni suala kuhusiana na ndoa. Ni suala kuhusiana na ndoa. Genesis chapter 20, 38:9. Nataka tu tuone hizo maana alafu tuachie pale. 38:9.
Onani alijua ya kwamba Huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye.
Alipoingia, ndio hilo neno yata, alipoingia. Bali achia tu pale, alipoingia. Sio aliingia, alipoingia. Haleluya. So hajasema aliingia nyumbani. Hajasema aliingia nyumbani. Haleluya. Lakini alipoingia na kuingiliana masuala ya ndoa. Exodus 7:10. Nataka hapo uone. Sasa nataka tuone tofauti.
Exodus 7:10 inasema, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Sasa wakaingia kwa Farao, hapo sio suala la kindoa. Haleluya. Sasa tumesema neno linaeleweka katika muktadha. Sasa hapa si suala la kindoa. Wakaingia kwa Farao, hapa sio suala la kindoa. Tuko pamoja? So hilo neno pia lina kuingia, kuna pande ya ndoa na kuna pande yenye si ya kawaida.
Hallelujah. Ya kawaida.
Haleluya.
Amen.
So neno linaeleweka katika muktadha. Genesis chapter 7 verse 15.
Mwanzo 7:15 inasema, waliingia katika safina alimo Nuhu.
So neno hili wakaingia kwa safina na wakaingia kwa Farao halizungumzii swala la ndoa. Wakaingia kwa, unataka kumalizia kusoma? Ulikuwa unataka kumaliza kusoma?
Naweza maliza tu. Waliingia katika safina alimo Nuhu.
Hapo tu, mimi nilikuwa nataka tu hapo. Neno kuingia kwa safina na kuingia kwa Farao alihusiana na mambo na swala la ndoa. Kwa habari ya kingono kama vile limetumika kwingine. So hapa kwa Genesis chapter 15 na Exodus chapter 7 verse 10 alihusiana na mambo ya kingono kama huku kwingine vile tumeona. So tumeona muktadha lina maana ya nini? Katika muktadha neno linatambulika kwenye muktadha wake. Unajua maana ya neno kupitia nini?
Muktadha.
Muktadha. Nje ya muktadha umeliwa. So ukitafsiri kama lilivyotumika kwa wakaingia kwa safina na kuliweka kwa habari ya ndoa, utapata changamoto katika tafsiri yako. Ukitafsiri kama lilivyotumika kwa wakaingia kwa safina na kuliweka kwa habari za ndoa, utapata changamoto katika tafsiri yako. So hilo neno tumesoma kwa Exodus na kwa Genesis chapter 7 verse 15, ukiliweka kwa habari za ndoa, basi kwenye fasiri yako utapata changamoto. So tunaona lugha za zamani za Kiebrania. Tunaona lugha za zamani za Kiebrania zina muundo tofauti na lugha ya leo. Haleluya. Tunaona lugha za zamani za Kiebrania zina muundo tofauti na lugha za leo. Nafikiri tutakuwa tukitembelea hizo lugha, tutakuwa tukisiangalia sana. So ni tofauti sana na Kiswahili chetu na Kisungu leo.
Zina.
Nimesema tunaona lugha za zamani za Kiebrania zina muundo tofauti, muundo tofauti na lugha za leo. Ni tofauti sana na Kiswahili chetu na Kisungu. So tumeona yani Kiebrania cha kisamani kina muundo tofauti na lugha zetu leo. Ni tofauti sana na Kiswahili chetu na Kisungu. Haleluya.
Amen.
Sasa umeona kuingiliana, wakaingia, kuingiliana, akaingia kwake. So unakuta wewe unaweza chukulia akaingia kwake nini, akamjua na mambo kama yale. Ukiweka kwa Kiswahili chetu unaweza ukakuta kwamba inakuletea shida. Haleluya.
Hallelujah.
So nafikiri tuachie pale. Naona muda hauniruhusu. Hebu andika tu imalizia kwamba tunapotumia lugha zetu kwao inakuwa lugha ya picha. Tunapotumia lugha zetu kwao inakuwa lugha ya picha. Maana kusema Adamu akamjua mkewe kwetu sisi ni lugha ya picha, maana sio kumjua kwa swala la kumtazama. Tunapotumia lugha zetu kwao inakuwa ni lugha ya picha, maana kusema Adamu akamjua mkewe kwetu sisi ni lugha ya picha. Ni lugha ya picha, maana sio kumjua kwa swala la kumtazama, bali swala la kingono ama uhusiano wa ndoa, uhusiano wa ndoa. Kumjua kwa swala, sio kumjua kwa swala la kumtazama, bali swala la kingono au uhusiano wa ndoa ama tendo la ndoa, ama tendo la ndoa. Hivyo unaposoma lugha ya Kiebrania lazima maneno yaeleweke katika muktadha wake jinsi yalivyotumika. Nafikiri hiyo itatusaidia sana huku mbeleni. Hivyo unaposoma lugha ya Kiebrania lazima maneno yaeleweke katika muktadha wake. Unaposoma lugha ya Kiebrania lazima maneno yaeleweke katika muktadha wake jinsi yalivyotumika. Wewe usiweke ya kwako, usiweke mawazo yako, wache yatumike, yaeleweke jinsi yalivyotumika. Mfano, nataka tu tumalizie kwa hii. Ni nzuri. Jeremiah 4:10 ama Yeremia 4:10 ni nzuri we, wacha. Hili somo ni nzuri huko mbeleni, wacha tu. Nzuri sana. Inasemaje Yeremia 4:10?
Yeremia 4:10.
Sikieni hiyo maneno hapo.
Nami nikasema, ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu.
Nani ametanganya?
Bwana.
Hivyo huyu ndugu angesikia vizuri.
Sasa hii King James imetumia God, Mungu.
Mungu akafanya nini?
Danganya.
So wewe unaenda kwa Biblia unasema hata Mungu anaweza kufanya nini? Soma tena vizuri nisikie.
Hii inasema greatly deceived, sio tu kudeceive, greatly, yani umewadanganya sana.
Sana. Anasemaje?
Nami nikasema, ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Hata Kiswahili anasema Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Sasa si Bwana tu, Bwana Mungu.
So hapa nataka kuone hapa Nehemia anamshutumu nani?
Mungu.
Mungu kwamba amewatanganya watu. Nani anamtanganya? Nini anamshutumu Mungu?
Jeremiah.
Jeremiah. Jeremiah anamshutumu Mungu kwamba amemtanganya, amewatanganya watu.
Mungu.
Sasa sikia, msomaji wa haraka mwenye kunukuu ama mwenye kunukunukuu maandiko, msomaji wa haraka mwenye kunukunukuu maandiko anaweza akachukulia kwamba Mungu anatanganya watu. Hili andiko likipata msomaji wa haraka mwenye kunukunukuu maandiko Anaweza akachukulia kwamba Mungu anatanganya watu.
Na kuna watu wanahubiri
Haki. Na ni kama Mungu, yani huyu mtu atakuwa anamaanisha hivi, ni kama Mungu ametenda kwa hila kusema kutakuwa na amani alafu upanga ndio ulikuja. Yaani Mungu alisema kwa hila. Yaani amesema kutakuwa na amani alafu nini ikakuja?
panga, vita,
Upanga. Tulisema muktadha ndio unaofanya nini?
naamua
Unaamua. So ukienda kunukuu tu hapo, watu unaweza ukararua watu ukawaambia, nyinyi mnaniambia Mungu ni mtakatifu. Hata Mungu anakosea. Mungu pia anaweza kosea. Mungu anaweza tenda dhambi ya kuchanganya. Na hapa Biblia inasema alitanganya watu. Aliwaambia kutakuwa na amani na kukawa na nini? Wakakuja upanga. Haki jameni.
kama yeye anaweza danganya, mbona anawaambia nyinyi msidanganye?
Sasa bwana, muktadha wake unaanza Yeremia 3 ilikuwa unaona muktadha, ukitaka kusoma muktadha wa hii yenye tumesoma Yeremia 4, muktadha wake unaanzia Yeremia 3:1 mpaka 9 hapo.
Jeremiah
Sitaki tusome kwa sababu ya muda. Hebu ni Yeremia 3. Unaanza Yeremia 3:1 mpaka 9. Utasikia anasema Israeli na Yuda wamefanya ukahaba, wakawa kama
Jeremiah 3:1 mpaka 9.
1 hadi 9.
Mpaka Yeremia 3:1 mpaka 9.
Yeah.
Yaani ukitaka kusoma Mungu katanganya unaanzia kule muktadha wake, yani unasoma kwa utaratibu. Sinafikiria tutakuja kuanzia pale. Tutakuja kuanzia pale. Tutaita part 1 B. Part 1 what? C, part 1 C. Nafikiria tukianzia pale next itakuwa vizuri, ndio tuangalie. Ni jambo nzuri sana kusoma hayo maandiko kwa muktadha, tujue kweli Mungu alitanganya. Haleluya.
Amen.
Yeremia alitoa wapi maneno haya kusema Mungu katanganya watu? Tuseme kwamba Kristo amekubariki sana kwa ajili ya muda na nafasi nzuri ambayo umepatiana katika neno la Bwana.